Rejea tena, hii ni ChillnaSky. Leo kwenye show nipo na Waziri Ally, mpigaji kinanda, mpigaji keyboard na mwimbaji wa kundi mahiri kabisa la Kilimanjaro Band Wana Njenje. Mwaka 89 wakaachia Kata Kata, mwaka 97 wakaachia Maua, mwaka 2000 wakaachia Kinyaunyau, 2004 wakaachia Gere, ndio album ya mwisho ya Kilimanjaro Band. Lakini interval hapo mnakaa muda mrefu sana ndio mnakuja kutoa album.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Kuna sababu mbili tatu. Moja ya kwanza ni kwamba tulikuwa tuna avoid, nazungumza technical sasa.
Yeah. Yes.
Kwa tuna avoid nyimbo kufanana. Unajua unapokuwa labda umetoa album alafu ikahit, inakuwepo sana kichwani.
Oh. Mm.
Ukitoa nyimbo tena nyingine utajikuta bila kurealize kwamba unarudia sehemu za zile nyimbo ambazo zilikuwa hit bila kujitambua.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta nyimbo huwa zinafanana. Kwa hiyo la kwanza, sababu ya kwanza ni kuavoid hiyo. Kwa tukasema hapana, tumetoa album tupe interval ndefu ili tupate fikra nyingine. Tukitunga nyimbo sasa tunakuja na vitu vingine vipya vipya, sio hapo kwa hapo. That was one. Two, unatoa album iko sokoni inauza vizuri, usitoe album nyingine ukaua mauzo ya ile.
Mm. Yeah.
Hiyo ni sababu ya pili kuu, kwamba tuliona Kinyaunyau kwa mfano inauza vizuri, kwa nini tutoe nyingine sasa hivi hapa? Hapana, tu exhaust ile.
Nasema don't fix when it's not broken.
Yes. Why fixing something which is not broken?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo sababu ya pili ni hiyo, kwamba sisi tuko tuna sera kwamba ukishatoa album basi acha iuze ile.
Yeah.
Kama haiuzi imeshindikana, okay fine, tafuta album nyingine, lakini bado iko kwenye soko inauza vizuri na kwenda vizuri, kwa nini huyu nani?
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni sera ya tulionayo pia, kitu cha pili ambayo kwa nini tumeele. Lakini ikatokea nyingine sasa hapa, kwa mfano baada ya album ya Gere mpaka sasa hivi hatujatoa nyingine yote, ni kwamba wakati tunataka kutoa album nyingine, mwenzetu marehemu Babu Njenje, na yeye ndo akapata stroke.
Mm. Yeah. Okay.
Kwa hiyo apata stroke, tukaanza kumtibia tibia, akawa okay, tukasema huyu atakuwa okay. Kwa hiyo tusifanye recording yote mpaka aje atapokuwa okay na yeye aweze kuimba, kurekodi zile nyimbo zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sababu ya kuchelewa nayo pia hiyo zaidi, na mpaka bahati mbaya ndio Mwenyezi Mungu akamchukua juzi hapa.
Akamchukua. Okay. Okay. Pengo lake Babu Njenje ni kubwa kiasi gani?
Halina mfano.
Mm. Yeah.
Unajua, yes, kila mtu hawezi kuwa mtu mwingine kama yeye. Ni kweli, ukweli huo. Lakini kuna wengine anaweza kaondoka huyu akaja mwingine akakava vizuri tu, hata kama si kama 100% lakini hata 90%. Lakini kwa Babu Njenje was an icon.
Mm.
Yani hajaimba, uwepo wake tu, presence yake tu, ataziba nani?
Yeah.
Hakuna, hakuna.
Amna.
Unajua nyimbo zake tutaimba na nini kwa asilimia 90 labda hata 95, lakini uwepo wake, kuwepo kwake, presence yake ni hakuna ambaye anaweza akaiziba pengo lile, hakuna.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba hakuna. He had a unique voice, alikuwa na deep voice. Mpaka sasa hivi hatujapata mwimbaji mwingine yote mwenye deep voice kama ya kwake.
Yeah.
Alikuwa na uwezo wa kuimba mkubwa tu, utunzi, lakini kama nilivyosema, yeye presence yake tu, appearance yake yeye ilikuwa ni exception ya aina yake, unajua, ya aina yake.
Yeah.
And yet he was a nice guy. He was a very very nice guy. Very very nice guy. Very very nice guy. Yule ni mtu ambaye alikuwa ukiwa na tatizo lolote ni la kwake.
Oh.
Tatizo lako wewe ni la kwake, analivaa yeye, analivaa yeye.
Analibeba. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwamba kuziba pengo lake, no, hapana.
Amna. Amna.
Hapana.
Na yeye ndo alikuwa na umri mkubwa kwenye.
Yeye ndio kuna umri mkubwa yeye kuliko wote sisi.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni kama wewe ni kiumri ni kama kaka kama.
Kaka, kuni kaka, pamoja mimi ni kiongozi kwenye muziki, lakini yule ni kaka yangu, na ni kaka yangu sana, sio kidogo.
Mm. Mm.
Yaani ni kaka yangu sana.
Nitakupa mfano tu mmoja mdogo. Baba yangu alipata stroke. Kipindi amepata stroke na Mabrouk, nimemuita Mabrouk, watu Babu Njenje, ndio jina lake.
Ndio jina lake.
Alikuwa anakaa na baba yangu, anaenda nyumbani kwa baba yangu, anakaa Monday to Friday. Anaenda anakaa kuanzia anaenda saa 8, saa 9 hivi, anakaa naye mpaka jioni saa 12, saa 1, wakati mwingine saa 2 ndo anaondoka narudi kwake. Mimi nilikuwa siwezi kufanya hivyo.
Oh.
Mimi nilikuwa siwezi kufanya hivyo. Taenda kukaa na mzee nusu saa, na sio kila siku, lakini yeye Monday to Friday lazima aende, yes, atampelekea hiki, atampelekea kile, atampelekea kile.
Lazima aende. Wanaivana hivi.
Sema huyu ni baba yangu. Huyu ni baba yangu waziri, kama alivyokuwa baba yako wewe ni baba yangu mimi. Kwa hiyo ni kaka yangu, sio kinadharia tu, hapana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na hakuna plans za kuongeza member mwingine?
Well, hatuna.
Ah, okay.
Tumejaribu kuweka ile nafasi yake kwa sisi wenyewe tuliopo, na tumeona kwa hatua fulani tumeweza. Kwa hiyo si rahisi kwa tuseme kwamba tutapata mtu aje azibe ile, huyu ndio atakuwa Babu Njenje, hapana.
Okay.
Kwa hiyo tumeamua kubaki hivyo hivyo tu, kwa sababu tunafanya kazi kama kawaida.
Okay. Na mnafanya kazi, yani mnafanyaje sasa hivi?
Unajua kulikuwa na policy ambayo tulitengeneza miaka mingi kidogo, miaka mingi, mwaka si mwaka gani sikumbuki, lakini mwaka 90, kwamba kila mmoja katika bendi lazima aimbe. Kwa hiyo ndio maana unaona kwa sisi kila mtu ana wimbo wake, mmoja, miwili, mitatu, you know, japokuwa nyimbo za Mabrouk za Babu Njenje ndio zilikuwa kama utambulisho wa Njenje kutokana na nyimbo za mduara. Nyimbo za mduara alikuwa anaimba yeye peke yake.
Yeah. Ni fundi wa mduara.
Vibaya sana.
Oh.
Unajua kwa sababu mduara hasa umekuwa umehusishwa na muziki wa pwani.
Yeah.
Na yeye ni mtu wa pwani, kwa hiyo alikuwa Pangani, kule Tanga. Kwa hiyo alikuwa ana umahiri mkubwa sana muziki ule, yeah. Kwa hiyo umenikumbusha
Yeah. Ni Njenje.
Yeah, sio rahisi hatuwezi, hatuna sababu ya, kwa sababu hatuwezi kupata mtu kuja kuziba nafasi ya Babu Njenje.
Yeah. Yeah. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuna siku tutapata album mpya ya Wana Njenje.
Ndio. Actually tuko studio tayari, tumesharekodi nyimbo mbili sasa hivi. Baada ya kwamba mwenzetu alishatangulia, tulikuwa tunamsubiri yeye.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tumeanza tumerekodi nyimbo mbili ambazo kwa haimbi yeye. Kwa hiyo tumeona tutazitoa hizo. Alafu baadaye sasa tuna zile nyimbo ambazo za kwake alikuwa anaimba, tutazitoa pamoja, ndio tutatengeneza album kwa pamoja, pamoja na hizi nyimbo mbili ambazo tutatoa hivi karibuni. Yeah. Nafikiri muda si mrefu, kama mwanzoni mwa mwakani tutatoa hizi nyimbo mbili.
Na performance inafanyika, kuna sehemu yote ambao Wana Njenje mtu anaweza kuja kuangalia?
Tumesimama takriban miaka miwili.
Okay.
Actually wakati Mabrouk anafariki sisi tumeshasimama karibu mwaka na nusu, mwaka mzima. Tumesimama kwa sababu mbili kubwa. Moja, pale Selander Bridge wakati tunapiga pale, ilipokuja ile sheria ya kwamba mwisho saa 6, ilikuwa tatizo kubwa sana kwa Njenje, kwa sababu kwa miaka mingi Njenje tumewazoesha watu wenyewe, wapenzi wa Njenje wamezoea kuja saa 5, saa 6 ndio wanakuja Njenje pale.
Oh. Oh.
Kwa tunapiga mpaka saa 10. Kwa hiyo ile kwamba tunapiga mpaka saa 6 ikawa ni tatizo kubwa sana. Watu wakawa hawaji. Na sisi tunapoteza energy, tunapoteza vitu vingi tu, matumizi yale, kupeleka instruments, usafiri na nini.
Yeah.
Tukaona tusimame kwa sababu hiyo moja kubwa. Lakini tena baadaye hapa pakatokea magonjwa, unajua tena umri, wengi watu wazima tena tukaumwa umwa, tukaenda hospitali India mara ya kwanza na mara ya pili, na mpaka hatimaye tena mwenzetu tena akafariki.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tulisimama hiyo miaka hiyo miwili hiyo kabisa tu. Ya miaka miwili tumefanya performance mbili tu, na zote zilikuwa ni za Ikulu. Kwa sababu tuna record ya miaka mingi sana kwamba kuwa na function kule, rais akiwa na ugeni wake tunaenda kuperform sisi. Kwa hiyo alipokuja rais wa South Africa mwaka jana Ramaphosa, tulienda kupiga pale.
Okay.
Na mwaka huu tena alipokuja rais wa Malawi tunaenda kupiga. Kwa ndani ya miaka miwili tumefanya show hizo mbili tu.
Ah.
Yeah. Unajua Njenje tuna, sio ni bahati, naweza kusema bahati kwamba nafikiri ni bendi pekee yake ambayo mpaka sasa hivi ambayo imeperform Kwenye function za maraisi wote wanne waliopita, labda private function kwa mfano, lakini hata hivyo mbele ya rais wote mpaka sasa hivi tangu Mwalimu.
Mm. Mm.
Yes, Mwalimu tulisha perform kwenye harusi ya mtoto wake Makongoro, pia alikuwepo.
Okay.
Tumesha perform pia kwenye ugeni wa Aga Khan Diamond Jubilee wakati Mwalimu akiwepo na vingine nyingine.
Mm.
Tumeperform pia kwenye birthday party ya Mzee Mwinyi, nafikiri mwaka 75 ile 70 za ngapi tu kama hivi, akiwa anasherehekea miaka hiyo.
Okay.
Tumeperform pia kwenye sherehe za harusi ya mtoto wa marehemu Mzee Mkapa, Mourinho ule, tumeperform pia pale Ikulu.
Oh.
Haya, tumeperform pia kwenye shughuli ya harusi za watoto wa JK, Miraji na Ridhiwani, tumeperform sisi vile vile.
I see.
Kwa hiyo tuna kiji CV hapa cha aina yake, yani unajua hakuna bendi ambayo imebahatika kufanya vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah, imefikia hapo. Okay.
Na hii sasa hivi ya Magufuli, karibu function nyingi za wageni wake tunaenda kuperform sisi pale Ikulu ya.
Okay. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Wana Njenje ukiwataka leo, kasoro tu ulivyosema kwamba pengo la Babu Njenje haliwezi zibika, lakini unapata full mziki wa Njenje.
Flavor ile ile ya Njenje utaipata.
Mm.
Labda utakosa sauti ya Babu Njenje, lakini the rest iko vile vile.
Yeah. Oh.
Yeah. Na tunatarajia kuanza kufanya kazi tena hapa Makumbusho hivi karibuni.
Okay.
Pengine mwezi huu kabla ya Christmas. Tutaanza tena zile weekly performances zetu ya kila Jumamosi.
Oh yeah. Kwa kama una kumbukumbu, ni takriban nchi ngapi ambazo mmezunguka kufanya concerts?
Si nyingi sana.
Mm.
No, si nyingi sana.
Oh.
Lakini nyingine tumefanya mara nyingi. Kwa mfano UK tumeenda mara kadhaa na tumekaa kwa muda kidogo.
Okay. Mm.
Tumefanya Oman, tumefanya Bahrain, tumefanya Japani. Yeah.
Okay.
Yeah. Wapi tena? Yeah.
Zipo za kutosha.
Takribani kama hizo, yeah, zipo za kutosha kabisa.
Okay.
Ila nyingine tumekaa sana, tumekaa muda mrefu sana.
Kama Japan umesema miaka 2.
2 years almost, yeah. Tumekaa pale karibu miaka 2.
Yeah. Na sio mji mmoja, nimezunguka.
Tumekaa, naweza kusema ni mji mmoja, lakini kwenye mazingira matatu tofauti.
Eh.
Tulienda kwenye klabu ya vijana, discotheque ya vijana. Tulipata challenge kubwa sana.
Mm.
Maanake clientele pale 16, 17, 18, 19. Yaani ukiona kijana miaka 22 basi anaonekana ni mkubwa kuliko wengine pale, au miaka 24 anaonekana ni mkubwa kuliko wengine. Sisi tumeenda pale, hatupigi nyimbo zozote zile za vijana, tunapiga nyimbo za Kiafrika zaidi.
Mm. Ah.
That was a very big challenge. Na ilikuwa ni mkataba miezi mitatu tu.
Yeah.
Wiki ya kwanza sisi tukipiga watu wanakaa. Disco ikipiga watu dance floor imejaa. Tukasema jamani, hapa tuonekana sisi ovyo.
Eh.
Sasa tufanye nini? Tu practice, tutafute cover hizo nyimbo latest. Kwa hiyo kila nyimbo latest ikianza sisi tunaifanyia mazoezi. Wakati ndio imeanza hizi Boyz II Men hizi.
Mkawa unacheza nazo hizo.
Oh, tukaondoka nazo, sijui I will always love you. Yaani nyimbo imetoka wiki moja, sisi ndio tuko wakati tuko Japani. Imetoka wiki moja, sisi tunaifanya mazoezi.
Eh. Mnayo.
Tunayo. Zote hizi nyingi tuna rap. Bwana alikuwa na rap mimi.
Kweli?
Oh yo yo. Nilikuwa na rap bwana. Seriously. Yaani seriously.
Kweli? Ilibidi.
Ilibidi. Na kweli Mungu alitusaidia, baada ya mwezi mmoja we turn the table.
Eh. Yes.
Unajua kama live unapiga live nzuri.
Eh.
Alafu na disco watu watakwenda kwenye live. Ndio kilichotokea. Sisi tukawa sasa tukipiga zile nyimbo ndio audience client wana dance sasa.
Ndio wanajaa. Eh.
Akijia disco watu wanakuwa sasa tuone live. Ikaja kesi yule DJ yule akaenda akasema, akaenda akashtaki kwa manager.
Kalalamika.
Kalalamika kwa manager. Nikaitwa mimi na yeye tukakaa pale. Bwana akaniambia manager, kuna malalamiko 1 2 3 4. Nikamwambia ukweli wa manager, nikamwambia sikiza, sisi mmetutoa Afrika sisi tuje tu entertain wateja wenu.
Mm, mm. Mm.
Nyimbo tulizokuja nazo haziwa entertain.
Yeah.
Sasa tukaona sisi hapana, hawa wanapenda nyimbo za aina hii. Kwa tumelazimika na sisi tupige nyimbo za aina hiyo ili kwa faida ya klabu na Na clientele wake na clients wake.
Mm. Yeah. Yeah.
Hey, yule manager akasema, "You're right. Kwa sasa tatizo nini?" Akasema, "Sasa sisi nyimbo tunapiga na wao wanapiga." Manager akamwambia, "Sikiza, nyie si mnanunua CD eh? Kwa hiyo nyimbo akipiga chana nayo, mnanunua CD nyingine." Ndivyo alivyoua hiyo kesi hiyo. Kwa hiyo tukapata baraka za manager, tukaendelea, nyimbo ikija mpya sisi tunaitwanga.
Make DJ mamwaribia.
Tumemharibia.
Wow, very, very interesting.
Yeah.
Ulikuwa una rap kabisa.
Na rap kabisa.
I say, hiyo ni side nyingine ambayo mtu mwingine hawezi tegemea.
Frederick na rap kabisa. Yeah. Kabisa. Sasa hiyo moja, baadaye tukaenda kwenye zoo.
Eh. Mm.
Kwa kuna zoo fulani kule panaitwa Gumaken. Ni off Tokyo. Kule sasa tukalazimia kupiga nyimbo za Kiafrika tu.
Okay.
Kwa sababu kuna wanyama pale, watu wengi wanakuja pale, kuna stage kutengeneza ule Uafrika.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunapiga nyimbo za Kiafrika tupu.
Mm.
Tulimaliza hapo, mkataba mwingine tukapata tena, tukaenda kwenye club inaitwa Penthouse. There was unique.
Mm.
Unique ni club ya CEOs pale, MDs, unajua ministers, ndo club yao wanakuja pale.
Mm.
Na ni club pia kuna nani moja inaitwa Yakuza, maana ni kama mafia fulani kule.
Yeah.
Najua kama mafia Marekani, basi Yakuza ndo exactly, basi ndio wale wenyewe mayakuza ndio club yao pale.
Yakuza, ushaona movie za Wajapani za Yakuza. Eh.
Entrance ya pale ni $400, equivalent to $400 then,
Mm. Yeah. Kama 900,000 hivi.
something like that, ndo entrance ya pale.
Yeah. Mm, mm.
Na lazima ukae na host. Kama mko watatu wanne, basi mnakuwa kuna hostess wawili au mmoja, lazima mkae naye yeye kwa entertain.
Mm.
Anachokunywa, anachokula mnalipa nyinyi, and you pay for her as well.
Oh.
Presence yako kwenye meza yako ni kitu ambacho tulikuwa hatujawahi kuona sisi wala kusikia.
Yes. Yeah.
Kwa tulienda kuperform pale. Sasa pale wanataka classic music.
Yeah.
Pale wanataka classic music. Kwa hiyo na kulikuwa na bendi nyingine ilikuwepo pia pale ya Wajapani watupu. Sisi tuna alternate na wao. Kama ilivyokuwa tuna alternate sisi na disco kule, sasa tuna alternate na wao pale.
Mm.
So this was another category ya music.
Yeah.
Pale ambao walikuja kina Manhattan, walikuja kina nani ambao tuliperform nao pale kutoka Marekani.
Mm.
Groups nyingi sana za Marekani kubwa kubwa zilikuja, hasa zile za siku nyingi, kwa sababu ndio wanataka yeye.
Yeah.
Ni klabu ambayo aliperform kina Nat King Cole, wameperform Temptations, perform na, yeah, picha zao ziko pale.
Mm.
Ndio tulienda kuperform na sisi hapo.
Hapo mkakaa muda gani?
Ndio hapo tukaa nafikiria kama miezi 6 kama sikosei. About 6 months.
I say.
Yeah, it was 3 months and then mwenyewe hoteli was very happy of our performances, ndio tukaongeza another 3 months.
Mm.
Yeah.
Wow. Njenje imequiver kweli kweli kwa experience ya takriban miaka 40 kwenye live performance. Unauzungumziaje muziki wa live wa Tanzania, vijana na hasasa vijana wa leo wakijaribu kupiga live?
Wanacho sio kama hakiwezekani, lakini wanataka urahisi.
Yeah. Mm.
Wao wanataka urahisi. Sisi miaka ya nyuma kidogo tulifanya kama Njenje, tulifanya seminar.
Yeah.
Tuligharamia sisi wenyewe, tukaita vijana wengi sana, about 50-60 of them, ku sensitize, jamani, mjifunze muziki wenyewe, mkae mweze kupiga live.
Mm.
Tulifanya hiyo mara kadhaa, lakini hiyo kubwa kabisa tulifanya tu organize seminar kabisa kuja kuwaelimisha vijana. Ikawa pia hatukupata response nzuri, wengi hawakutuelewa.
Eh.
Lakini tukafanya kabisa performances na vijana, sisi tumepiga nyimbo zao, JD, you know, Lady Jaydee huyu, Bwana Misosi,
Mm. Akina Ray C hao. Yeah.
tulifanya kabisa nyimbo zao waone difference.
Yeah.
Playback ina play CD, lakini na live band ina perform, tofauti yake waione.
Yeah.
Na wengi ndio waliona, ndio maana hata JD baadaye tena kana bendi yake, TID akaenda bendi yake.
Yeah, yeah. Walishangaa.
Walishangaa, waliona tofauti, different flavor na ya live na playback ya CD.
Yes. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo wakati mwingine ni urahisi tunaotafuta wao, kama ambavyo urahisi, I don't dispute, lakini nakiona pia kitazorotesha sana kwamba kwenda studio kumtegemea producer mmoja akafanya hiki na kile, matokeo yake ndio hayo sasa, na copy sana, copy and paste, anachukua vitu vya watu anaviweka.
Mm. Mm. Producer. Yeah. Mm.
How come? Manake mtu Mtu mmoja yuko pale afanye nyimbo za watu 6 7 na kila mmoja ana nyimbo 2 3, atakuwa na kichwa gani kucompose, kutengeneza vitu alafu kuvitofautisha? Atakuwa na kichwa gani kuzitofautisha nyimbo zile?
Ngumu sana.
Ni ngumu.
Lazima afananishe.
Lazima afananishe au akuchukue huku na kule.
Au ibe kwingine. Yeah. Pigie kama hii.
Exactly.
Yeah.
Bila kusema, yeye mwenyewe atafanya tu, atachukua wimbo bila wewe msanii hujui. Yeye anajua kuna nyimbo fulani anaipenda, anasikiliza siku zote kule, anaweza akachukua kipande kule. Wakati mwingine waimbaji wala hawajui. Wakati mwingine kuna nini, Salama Jabiri kipindi fulani kuna kipindi ya kufanisha nyimbo za watu kule na nyimbo za kwetu ambazo zimeigwa.
Yeah.
Wakati mwingine wale waimbaji wala hawajui kama ile nyimbo ile part ile imekuwa copied somewhere else.
Yeah.
Hey, sasa ni moja hiyo kutafuta shortcut kwamba najua mtu mmoja atamtengenezea pale, ataimba, biashara imeisha. Yeye mwenyewe kujifunza music hataki. Yeye mwenyewe kuujua muziki, ajienda akajue kuandika mashairi yake, ajue kuimba peke yake. Haitoshelezi. Sasa matokeo yake ukija kukutana wana muziki wote sasa wewe unapwaya. Language inayozungumzwa pale huielewi. Huijui.
Shida.
Shida.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni kutafuta short, sio kama hawana uwezo, ni kutafuta shortcut. Kwa sababu wengi tu baada ya kufanya hivyo mbona wana perform vizuri tu kwenye live music.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Wakati ulikuwa ni mimi nimeshakuwa mimi ni mwanzilishi wa Busara Music Festival.
Yeah.
Katika waanzilishi mimi ni mmoja hapo na nishakuwa chairman pia pale. Wakati wa chairmanship yangu nilisema hivi, hamna playback.
Watu wapige live.
Live. Nilichukiwa huko kidogo na vijana wale, wewe bwana vipi huyu?
Ah.
Lakini najua kwa mimi nawatafutia wao mazingira ya kujifunza, kuwakomaza.
Unakomaza. Yeah. Kwa sababu wakienda nje wataumbuka.
Kuwakomaza. Utaumbuka. Pale wanakuja nakuja hip hop groups za kutoka West Africa.
Zapiga live.
Live tena live unapiga kora. Wanapiga traditional instruments na wana rap.
Yeah.
Kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo nafikiri kwa ni kutafuta tu shortcut, lakini sio kama hawana uwezo, wanao sana.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mwisho kabisa, umezungumza sababu ya kwa nini mlikuwa mnatoa album katika interview ndefu, hamkutaka mfananishe nyimbo.
No.
Mimi nakerwa sana na msanii kusound the same kila wimbo wake. Waga nawatolea mfano Chris Brown. Nasema sikiliza Chris Brown, sikiliza kama nyimbo, ana nyimbo anatoa karibu kila siku yule nyimbo. Albums kibao, hasound kila wimbo uko tofauti. Lakini kuna msanii, baadhi ya wasanii kila wimbo ana sound vile vile. Unahisi nini njia ya kuondoa hii shida?
Collaboration.
Collaboration.
Yeah. Collaborate sasa bado, lakini kama tu kwamba watu wana collaborate na producer yule yule.
Cycle ile ile moja.
Na producer yule yule.
Lazima abadilishi kitu.
Mimi nitakuja na sound yangu, utakuja na sound yao, lakini at the end of the day yule ndo anatengeneza final sound.
Yeah.
Haitakuwa nani. Wenzetu kama unavyowataja kule, anaweza akacompose yeye au anaweza akacompose mtu mwingine, lakini wimbo anakuja kuimba yeye.
Yeah.
Kwa hiyo tayari pale utaona imeshabadilika. Lakini hata kama ana compose yeye wimbo, lakini ata perform na artist tofauti. Wale artist wanaingiza hisia zao kwenye ule wimbo.
Yeah.
Kwa hiyo ni vigumu sana kufanana huu na ule.
Yes.
Kama sisi kwa mfano, ndio kama nilivyosema, tuna haturuhusu mtu aje na wimbo wake alafu ukawa yeye kila kitu kapiga kama vile jinsi ulivyo. Hapana. Utafumuliwa, mimi nitatia hisia zangu, utatia hisia zake. Hauwezi ukafanana.
Yeah.
Hawezi kufanana.
Haziwezi.
Hawezi kufanana. Of course kuna footprint itakuwepo, haiepukiki.
Yeah. Yeah.
Aidha ya sauti au ya kitu fulani au ya chombo. Footprint kila mtu atakuwepo. Hata Chris Brown anavyozungumza, kuna kiji footprint kita, nani footprint itakuwepo.
Kabisa. Ko lake lile
Ko au nini kitakuwepo, hiyo haiepukiki.
naam.
Lakini sikawa unavyosema sio tena wimbo mzima una melody ile ile, arrangement zile zile, hapana.
Melody ile ile. Yeah. Wow.
Hapana. Yeah. Nafikiri kama watafanya hivyo, waka collaborate, wakabadilisha producers, lakini ni vizuri zaidi wakatumia artist.
Yes.
Kama drama mpate drama, kama guitarist mpate guitarist. Itakuwa vizuri sana kwa sababu moja, wao watapata flavor nzuri zaidi na tofauti tofauti, lakini pia tunakuza industry. Kwa sababu mwendo huu ambao walikuwa wanaenda wao, ingefika mahali hakuna artist, hakuna guitarist Tanzania, hakuna Drama, hakuna, kwa sababu ni mtu mmoja anazifanya zile kazi studio, producer, yeah.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo wakifanya hivyo, wakihusisha kama hata waje kwetu sisi, kama tulivyofanya kwa Mwana FA, tulivyofanya kwa Kasim, waje kwetu sisi waone tofauti yake, waende kwa bendi nyingine, wachukue wapigaji mmoja mmoja basi, wafanye waruhusu na wao waweke hisia zao kwenye ule wimbo wake.
Kwa Kasim. Yeah. Okay.
Asiwe strict mtu kwamba awe rigid, unajua yani hapindi mnavyotaka mimi hivi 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 hivi.
Yeah.
Sasa tukua wale hawana maana yote uliowaleta pale.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli. Wow. Nimejifunza vitu vingi sana na pia hii elimu ambayo Waziri Ally ameitoa ina maana kubwa sana.
Yeah.
Sasa ni kukupata wewe hapa ni urahisi, nimepewa linki na binti yako Pepe na ni mchangamfu sana.
Ndio, ndio. Ndio.
Nataka niende private kidogo, ndo binti yako pekee au una familia yako ikoje?
Ndio. Ya, mimi nina ndugu wengi, na ndugu wengi sana ambao wengine nimewalea, nimewasomesha na mpaka wao wameolewa, wameoa wakiwa nyumbani kwangu na wana watoto wake, wote ni watoto wangu wale.
Okay. Yeah. Yeah. Naam.
Lakini yes, binti yangu ni mmoja, yeye ndio binti yangu mmoja.
Yeah. Okay.
Lakini ana ndugu zake.
Naam, na okay, na anafuata upande mwingine wa mzazi wa mzee katika sound.
Ni wote ni wanangu. Unajua, funny enough, ni juzi juzi tu hapa baada ya kutoka UK, amekaa hivi kama 14 years huko, 15 years.
Okay.
Baada ya kurudi hapa ndo ananiambia, "Dad, I feel like singing." Najisikia. Nikamwambia umechelewa bwana. Ulikuwa na mazoea siku nyingi kidogo. Yeah. Yeah, lakini yeah, yes, bahati nzuri kule alisoma media production.
Okay.
Yeah, alisoma media production kule.
Oh yeah.
Kwa hiyo na kama unavyojua muziki na media ni pacha, ni pacha, ni pacha.
Vinaendana. Yeah. Yes.
Sorry, jicho nilifanyia operation juzi, yeah.
Sawa sawa. Yes, pole pole pole.
Kwa hiyo
Na by the way umevumilia interview yote hii kwa sababu tulipokukuta miwani ilibidi ihusike zaidi.
yeah. Sawa sawa, yeah.
Asante sana kwa kutuheshimu hivyo na kuwaheshimu watu, nione wakuone ulivyo.
Yeah, asante. Yeah. So inaweza kuvaa kidogo sana, naona kile nani.
Naam, unaweza ukavaa sasa.
Shukrani, shukrani.
Lakini nishukuru sana kwa kweli kwa ukarimu wako, na nilivyoambiwa sema yule ana shida yule.
Yeah.
Asante sana kwa namna ambavyo umekuwa very professional, ukarimu na ulivyotukaribisha.
Yeah, na mimi napenda tena isiishie kwangu tu kama mkongwe. Yaani ningependa mngefanya interviews hizi na wakongwe wengi kwa sababu wana material, wana vitu vingi sana ambavyo watu wanakufa navyo.
Naam. Yeah. Naam, naam.
Unajua vitu ambavyo vingeweza kusaidia kama sio industry basi hata mwanamuziki mmoja mmoja anaweza akawa akamchukua mmoja kama idol wake, maybe not musically, lakini hata kimaisha tu, kimaisha tu akachukua kama idol wake ikaja kumsaidia, kwa sababu tumetoka kwenye mazingira magumu sana sisi huko nyuma kwenye music.
Yeah. Naam. Yeah. Kweli.
Hii music industry ilikuwa
Haikuwa rahisi kama ilivyo leo.
haikuwa rahisi. Sasa hivi unaweza kwenda, hakuna hela, unaenda kurekodi.
Hakuna hela hata zamani kwanza. Yeah.
Zamani tunarekodi studio moja tu, Radio Tanzania, na ina masharti kibao, nyimbo lazima kuna panel inakaa ina tafsiri zile nyimbo, unajua.
Yeah.
Sasa hivi unaweza kurekodi popote tu, studio ziko nyingi nzuri tu.
Yeah. Kabisa.
Siko tuko toka sisi.
Teknolojia imekuwa kubwa, kompyuta tu amekaa na kufanyia sound nzuri tu.
Teknolojia imekuwa kubwa. Exactly.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiria msitutupe sisi Wakongwe, yeah.
Sawa sawa, nimelipokea hilo kwa mikono miwili kwa sababu naona anavyojifunza kuongea na ninyi.
Msitupe. Yeah. Yeah. Sawa sawa sawa.
Sawa sawa. Nikushukuru sana na pole kwa jicho.
Asante. Jicho, asante. Asante, nashukuru, asante.
Sasa naamini pia wewe umeenjoy interview hii, ChillnaSky hii tukiwa na Waziri Ally. Tumeambiwa kwamba usikate tamaa, album ya Wana Njenje itakuja. Sijui ni lini lakini itakuja. Frederick Bundala Skywalker ndio jina langu. Asante kwa kutazama Plus TV. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.